Mwanzilishi wa tamasha hilo Chike Nwoffiah anasema kwamba filamu nyingi za Kiafrika au kuhusu Africa zinaonyesha mambo tofauti na hali halisi barani humo. Hii inatoa taarifa za kupotosha kuhusu bara la Africa na watu wake.
These foreign lenses and foreign narratives of Africa continue to perpetuate stereotypes of Africa.
Mtazamo huu wa Africa kupitia macho yetu ya wasio wageni unaendelea kutoa maoni yasiyo sahihi kuhusiana na Africa.
We want to make sure that the voice, the point of view that is coming across belongs to
Tunataka kuhakikisha kwamba sauti pamoja na mwonekano wa mambo unasimulia hadithi halisi za watu wa Africa.
Madirekta wawili ambao filamu zao zimeshiriki kwenye tamasha hilo wanasema kwamba limebadilisha mtazamo wao wa mambo. Hedi Banhil aliyetengeneza movie ya A Love Letter to Brian, Leslie na Michelle inayozungumzia haki na usawa ni mmoja wao.
So excuse me if I can't find the breath to sit down and talk to you.
I love this festival.
Nimependezwa sana na tamasha hili kwa kuwa limebadilisha namna nitakavyokuwa nikisimulia kazi yangu kwenda mbele.
Marina Matthew aliongoza filamu ya Fly ambayo inazungumzia kuhusu marafiki wawili waliotoroka Canada baada ya tetemeko baya la ardhi mwaka 2010 nchini mwao. Movie hiyo ilishinda kwenye kitengo cha dokumentari fupi bora zaidi.
À mes parents de m'avoir offert parce que j'ai accès à des choses auxquelles j'aurais jamais eu accès.
Hollywood and California and United States and the world in general.
Hollywood hapa California, Marekani pamoja na ulimwengu kwa ujumla hawajakuwa wakiwakilisha watu weusi na wale wenye asili ya Kiafrika kama inavyotakiwa. Naamini kwamba tamasha hili limebadili mtazamo na hadithi ya jamii hizo.
Tamasha hilo pia lilitoa tuzo ya juu ya heshima ya mwaka huu ya Cultural Icon kwa mcheza filamu wa Hollywood ambaye pia ni direkta wa movie Ntare Mwine kwa juhudi zake za kuimarisha hadhi ya Africa kupitia ubunifu wa kisanii. Mwine aliongoza kwenye filamu kama vile Blood Diamond na series ya TV iitwayo Dhachi.
For me, this is one of those moments.
Huu ni wakati ambapo unaketi na kuangalia nyuma na kujivunia yale niliyoweza kuyafanya kwenye tasnia hii.
Anasema anaamini kwamba tasnia hii itaendelea kukua na kukuza vizazi vijavyo vya watengenezaji filamu za Kiafrika. Nwoffiah anasema tamasha hilo lina umuhimu mkubwa sana.
You can use the arts in general, and in our case, films, to really build and move community.
Tunaweza kutumia sanaa kwa ujumla, na kwetu sisi tumetumia uwezo wetu kwenye jamii.
You can use films to provoke thought.
Tunatumia filamu kusisimua mawazo.
You can use films to draw people together into dialogue.
Unaweza kutumia filamu kuleta watu pamoja kwenye meza ya mazungumzo.
Wachuuzi waliohudhuria tamasha hilo walipata nafasi ya kuuza mikufu, mavazi pamoja na vifaa vingine vya Kiafrika vikionyesha ubunifu unaotazamwa kwenye filamu. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.